Yes, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa SAT Media kwa ajili ya kuzungumza masuala mazima. Hapa tunazungumza mambo mengi sana, michezo, burudani, masuala ya kijamii na masuala mbali mbali, wakati mwingine ucheshi wa hapa na pale, vyote tunavikusanya na kukuletea kwako mtazamaji, si ndivyo bwana? SAT Media ipo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram unatupata kwenye na hilo hilo la SAT Media, lakini tupo X, tupo kwa maana Facebook, lakini bila kusahau tupo TikTok na jina ni hilo hilo SAT Media. SAT Media, si ndivyo bwana? Wala usitumie nguvu nyingi, tumia nguvu kidogo tu, SAT Media. Mimi naitwa Hamisi Selemani Mahuruku, ukipenda nite Kione Hamisi Mahuruku. Hii ni siku nyingine ambayo tunakutana hapa, tunakutana na mtu mmoja, ukimuona hivi unawezekana usimjue ukipishana naye mtaani, lakini ukimkuta kwenye jukwaa wakati anasimamia mchezo hatari zaidi. Unajua kuna michezo mingi, mchezo wa soka, sijui mchezo wa nini, kibao kata huko watu wanacheza, lakini huu mchezo bwana wa ndonga masumbwi, huu ni mchezo hatari sana. Watu wanalenga usoni, watu wanataka kuharibiana hizi sura hizi, alafu wao ndio biashara. Bwana, leo tunazungumza na mwamuzi ama refali wa mchezo wa masumbwi Tanzania. Ni refali kijana sana. Mi kwa mara yangu ya kwanza wakati namtazama akichezesha masumbwi nilikuwa najiuliza kumbe hata mchezo wa masumbwi vijana wadogo wadogo wanapewa fursa ya kuwa waamuzi. Basi ikanilazimu kumtafuta, si mwingine anaitwa Abdallah Neneko. Bwana, huyu hapa ni Abdallah Neneko. Ukimuona tu kwa mara ya kwanza ndio utaanza kung'amua, kumbe ndio yeye yule ambaye anachezesha mapambano mbalimbali. Dula, ni aje bwana?
Poa kaka, mambo vipi?
Poa poa kabisa. Hebu kwanza tupitishe huyu Dula tunamjua sisi, tunamuona tu wengi tumeanza kumuona Dula kwenye stage mbalimbali za masumbwi. Pengine utupe historia yako fupi, lakini na utuambie uliwahi kuwa bondia ikapelekea baadaye uwe mwamuzi ama refari. Tuanze na hiyo historia yako fupi kidogo.
Ni kweli nishakuwa bondia wa ngumi za kulipwa, lakini kwa sababu mtu anafanya kitu kwa sababu ya ndoto, unasema unaipambania ndoto yako iwe, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri sikuweza kufiti katika nafasi ya kupigana kwenye masumbwi, lakini nikaona bado ngumi zinanihitaji, inabidi nitumikie ngumi.
Yes.
Nikaamua upande wa pili kuwa na maamuzi.
Safari yako ilianzaje kutoka kwenye masumbwi? Ulipigwa sana ikapelekea ushindwe kuendelea na mchezo wa masumbwi, ukaamua ugeukia upande wa pili. Juzi hapa nimemwona mwamuzi mmoja wa Ligi Kuu Tanzania Bara anaitwa Rafael Kambi kutoka Morogoro. Yeye historia yake anasema alikuwa anacheza timu ya Moro Kids pale Morogoro na kina Dickson Job, kina Nixon Kibabage, kina Twalibu Msheli. Sijui umeelewa. Pengine yeye anasema kuna kitu kilitokea, ikabidi ahamie upande wa pili wa kuwa mwamuzi. Sasa hebu tuoanishe story kwamba ulikuwa bondia, ulipata injury ambayo ilikufanya ushindwe kuendelea na mchezo wa masumbwi, ama ilifika hatua uliona huku mimi acha niachane napo niamue kuwa mwamuzi?
Ngumi zina kitu kimoja. Ngumi mpaka unafika katika malengo ambayo wanaofika makubwa, wanasema inahitaji mazoezi ya kutosha sana. Sasa ukiangalia muda ambao nilikuwa nao mimi na mazoezi kwa siwezi kuyapata ya kutosha, sababu tayari majukumu yalikuwa yashaanza kugonga hodi. Kama majukumu yashaanza kugonga hodi, kwa sio tena kupata nitafute hela ya kula, nitafute hela ya ndoto zangu, afu pia nipige tena kwenye ngumi. Kupanga changamoto ndio hiyo umeshaweza kupata injury kwa sababu ya tamaa. Nikaona sababu bado nahitaji ngumi, ngoja niishi katika ngumi katika mazingira mengine tofauti. Nilikuwa na mapambano 8. Kwenye mapambano 8 nimepigwa mawili, nimedraw moja, na yalobaki yote ikawa nimeshinda.
Okay.
Sikuwa na rekodi mbaya.
Hongera sana.
Asante sana. Pambano langu la mwisho niliacha 2015. Mtu aliyecheza naye alikuwa ni marehemu, lakini sasa ni marehemu sasa hivi. Anaitwa kijana mmoja Kindondi. Nilikuwa napigana uzito wa super feather kilo 58.
Okay.
Kwa hiyo 2015 mimi ndo mara mwisho kuacha kupigana. Na nilipoteza.
Ulipigwa. Okay.
Nilikuwa nimepoteza. Kwa hiyo nikaona bado nahitaji kuishi katika ngumi. Nisikae mbali nazo. Sasa natafuta riziki zangu zingine, lakini basi kwenye ngumi na ni moja ya burudani. Kwa hiyo sikuweza kutoka tena, nikaanza kufuatia process.
Watu kuwa mwalimu sikuweza, sikuwa na uruka kuwa mwalimu. Ila kwa napenda niwe msimamizi. Kwa hiyo ndo mpaka hii nikapata kozi mbalimbali. Wakati ulipofikia sasa hivi basi nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika nafasi fulani ambayo bado moyo wangu bado haujatamani kufika pale, lakini nafasi iliyofika sio mbaya. Ya nafasi iliyofika sio mbaya, lakini nahitaji nifikie zaidi ya hapo ambapo nilikofikia.
Kulikuwa na ugumu gani wa kuanza kuwa refarii hadi ukaaminiwa kabisa na TPBO, TPBRC wamekuamini kabisa pengine, lakini pale mwanzoni Dulla, ugumu ulikuwa eneo gani?
Ugumu ulikuwepo tena mkubwa, ila kwa sababu ni nasema moyo ambao wenye kutaka kitu au haujali maumivu ambayo unakutana nayo. Kipindi nilichokuwa nacho mimi wakati naingia katika ndondi ilikuwa ni kipindi kigumu sana. Kigumu sana. Kwa sababu kipindi kile ndio kipindi cha makampuni TPBRC, TPBO, PST,
Ya, kulikuwa na vyama vingi.
vyama vingi, watu kupelekana mahakamani, watu nini, akina Emmanuel Mlundwa, wakina Ngoi, Bakari Championi, marehemu Yasini Ustazi, kwa hiyo ni vitu kama vile wakina Chaulembo Palasa.
Yes. Yeah. Marehemu Yasin Ustaz.
Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana. Na ukiangalia mimi ndio kijana sasa, ndio kijana na income, yani kibano hiki mtoto mdogo, wote ni wakubwa sana. Kwa mikiki mikiki washaizoea. Nafika pale kwa mara ya kwanza nikutana na Chaulembo Palasa, ndio alikuwa rais kipindi kile wa TPBR, wa TPBC.
Yeah.
Chaulembo Palasa alikuwa Chukuduso, alikuwa Bakari Championi na watu wengine wengine walikuwepo pale, akina Joanea, akina Yaya Poli katika ofisi yao kabla ya shamba la bibi kule kuja vunjwa.
Yeah. Kule Keko kule.
Uwanja wa Taifa wa nyuma pale kwa magofu yale, ofisi ndio zilikuwa pale.
Nyuma.
Sasa nikaeleza nia yangu, Chaulembo kaniangalia, akasema sawa, mpeni nafasi. Je, kipindi kile kozi hakuna na wadau ndo ngumi ndo mchezo wa kiuni, sio kwa tafalani, yani hakuna mtu ambaye anaweza kukubali kuwekeza semina, na mimi ndo nahitaji kile kitu, nafanyaje? Wakamwambia sasa haina shida, sababu umependa mwenyewe na hakuna malipo utakayolipwa. Malipo yako wewe kutulipa sisi ni hivyo ulivyojitolea. Kila fight ikitokea utakuwa unaenda pale kujifunza yani. Basi nikaanza kufundishwa hivyo. Basi kaenda, baba bwana, kuna fight imetokea Mbezi. Sawa, najiandaa na nguo zangu nakaa pembeni na nauli ya kwangu mwenyewe mfukoni, naenda Mbezi. Naangalia, naelekezwa hivyo. Kuna fight Mwananyamala, sawa. Mpaka pale imefika muda, vyama mikiki mikiki ipo. Ilifika muda sasa kwa jinsi alivyokuwa anaenda tunaona matokeo yake, tumuingize kundini. Ndio sasa nikawa rasmi. Bado hakuna chama hapo cha waamuzi bado.
Na wala kozi huna hapo.
Na wala kozi nyingine sina. Basi vile ni uzoefu hivyo, kwa mara mwisho sasa kuna mzee mmoja tu Maria Zidu ni mwamuzi. Sasa nikae takriban ni mwaka na ushee kijana anajaji tu anajaji. Kwa msimpite siku moja huyu. Akapata tukamuona uwezo wake wa kurefali. Inawezekana kaa na kitu lakini mbona mnamweka chini kwa nini? Watu bwana mnajua huyu, akamwambia ni mwaka sasa. Kwa hakuna sitokee leo, mbona hatuona sisi tunafanya? Kama akikosea ndio tutamwambia bwana hapo umekosea. Nenda hivi nenda hivi sawa, lakini mkimweka chini kasi kwa anajaji tu anajaji tu. Mimi sioni maana. Sasa kuanzia leo hii mimi mechi zangu zote asichezeshe huyu. Kwanza sasa leo hii na ilikuwa Manyara bro. Yaani moyo nikaanza kuona kama nakimbizwa na mashine. Kama ndo naanza kuona upya sasa. Kweli nikatoa hofu kwamba Mwenyezi Mungu, nikapanda kwenye ringi. Yale mayowe yale mimi nilikuwa nashirika mayowe ya washabiki sasa kwa sababu ni mgeni wa kurefarie. Lakini huko nyuma nikitoka kwenye nini napita kwenye majimu. Kabla kupanda kuna napita kwenye majimu, kuna siku ya sparring zile mimi nasimamiaga. Ili hata siku nikipotea nafasi kama ile kwangu siwe ngeni kwenye kurefarie. Kile ndio kilichokuja kunisaidia sana. Nafika pale na kama si wewe bwana mbona kafanya vizuri. Ndio mwanzo wa safari ilipoanzia hapo. Bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua, bandika bandua. Tumeenda ikaja ikachezwa mechi ya Ibrahim Class na Kayo Sibia South Africa. Ilikuwa uwanja wa Taifa. Kipindi kile Makembe ndo anasimamia waziri wa michezo, waziri wa michezo.
Alikuwa waziri.
Viongozi wa kila Chombo Palasa na viongozi wa kila Joanea, ikafanyika pale, basi ikaanza pale. Mechi ikawepo, watu wakacheza. Baada ya kucheza bado upo katika mavyama hayo hayo mikiki mikiki. Ndio safari yangu watu wakaanza kuniona kama pale. Yule mbona kijana mpya ni nani? Bwana mtu fulani, mtu fulani. Imeenda imeenda, mwisho wa siku Nikapewa shutuma ambayo ningekuwa sina moyo ule ambao nahitaji kufanya kile kitu mpaka dakika hii nikawa yani kwenye ngumi ilikuwa kama historia fupi ya marehemu. Marehemu kazaliwa, kazuula, kafa. Ndio ingenikuta hiyo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nimekubali kuhimili ile mikiki na mpaka leo nimekuwa msaada wa watu wengi sana katika ngumi. Na nimekuwa tumaini la watu wengi sana katika ngumi. Nashukuru kwa nafasi hiyo.
Pambano gani ambalo umesimamia wawe mabondia wachanga ama mabondia waliopata mafanikio wanaojulikana sana, ni pambano gani ambalo limekupa changamoto au unalikumbuka pambano gani zaidi
Unaona bwana, kulikumbuka kwa majina sio kweli. Ila pambano mimi langu la kwanza ambao ni gumu ni lile la kwanza kulifali.
ambalo unakumbuka mabondia waliocheza?
Ni wadogo sana, sidhani kama bado wapo kwenye ngumi mpaka dakika hii. Kwa sababu ni vijana ambao walikuwa wanao wanatafuta, wanapambania ndoto zao kama ilivyokuwa mimi. Hiyo ndio pambano langu la kwanza na gumu, lakini wanaobaki wote mimi naona ni marudio ya kile kinacho nakifanya. Kwa siwezi kuona ni ugumu.
Na wakati unasimamia haya mapambano, umetueleza hapo kwamba ulianza kwa kujitolea. Pengine sasa hivi tuseme alhamdulillah kwamba riziki inapatikana ama mambo yamekaje?
Riziki inapatikana tena safi tu bila shida yoyote. Na ukiacha riziki hapa ndani, mimi refa ndo wanavyoniita international referee, si ya bahati mbaya wala si ya mtu kaamua kunipa.
Yeah.
Mimi nacheza mpaka mechi za nje kaka. Kwa mimi natoka Nigeria, Ghana, sio Congo, sio wapi, kote natoka huko.
Niliona kuna wakati si Nigeria ulienda, si wapi, niliona. Yes.
Kwa riziki sio mbaya. Kwa hiyo nikikosa mguu basi napiga mguu, maisha yanaendelea.
Naona kitambi kidogo.
Ah, kimekuja. Neema za Mwenyezi Mungu wanasema kwenye Qur'ani, anasema ukipata neema za Mwenyezi Mungu zitangaze, usizifiche.
Yeah.
Yaani unavyomsifia Mwenyezi, yani ndio zinavyokuja vinakuwa vile.
Ndo zinaongezeka.
Onesha yani utukufu wa Mwenyezi Mungu na neema yake. Nene kwa mwanzo na sasa hivi unaongea nchi tofauti. Mimi nafika Malawi nashangaa, wananijua kuliko ninavyojifahamu mimi mwenyewe. Mimi nafika Nigeria, yani nipo kwenye gari na kwenye gari na mshikaji ndo narudi kwa hotelini, ananionyesha ukurasa wangu wa Facebook, ni mtu ambaye yuko Nigeria ananifuatilia mimi hapa. Wewe si ndio hivi? Ah, nitamani kulia, sijui nifanye kitu gani, yani nikasema ah, kumbe kile unachokidharau ndo ndoto ya mtu mwingine.
Bwana huyo ni Abdallah Neneko. Abdallah Neneko ni refari mdogo zaidi kwa Tanzania kuchezesha mapambano mbalimbali ya ndondi, na Tanzania kuna kambi mbalimbali hizi za ndondi. Kule Tanga kuna vijana wamejichenga, wapo chini ya Mafia Promotion. Nielewa bwana kina Zayumba, lakini Tanga hiyo hiyo kule kuna kambi ya kina Hassan Mwakinyo, mabondia ambao wanafanya vizuri. Morogoro ukienda kule ndo usiseme kwa kina Twaha Kiduku, lakini kuna kina Dullah Mbabe, Abdallah Pazi, ndio bwana. Wote hao ni mabondia ambao kina Ibra Classic, kina Mfaume Mfaume, mabondia wako wengi, siwezi kuwataja wote, lakini kubwa kabisa huyu jamaa hapa ameshachezesha mapambano mengi, miongoni mwa hao niliowataja pia amewachezesha. Dula, pengine kwa marefa hao ambao wapo kina Pendo Njau, kina nani, refa gani kwako wewe ni mfano wa kuigwa? Yani kwamba huyu unasema da, huyu nimejifunza vitu vingi sana kupitia huyu.
Kwa Tanzania nawapa heshima yao tu marefa wote, kwa sababu ukifanya kazi kwa peke yako huwezi kufika. Bila Pendo Njau usingekuwa Abdalla, bila Modest Rashidi usingekuwa Abdalla, bila Emmanuel Mlundu asingekuwa Abdalla, bila Bakari Championi asingekuwa Abdalla, bila sijui Chole Mbabalasa asingekuwa Abdalla, kwa bila Mkwayu Ramadhani sijui nisingekuwa Abdalla, sijui bila Mwinyi Mila nisingekuwa Abdalla, bila sijui Don Bosco nisingekuwa Abdalla. Kwa hiyo tunapofanya kazi the team, najikuta niko free sana na kujikuta nafanya vitu vingine ambao wengine wananiuliza hivi pale ulifanyaje, ulipanga au ilikuwaje? Yaani najikuta nafanya vitu mpaka inakuwa ni mzuka ambao unakuja ambao sababu na watu wanafanya na kwa na fly. Kwa wote hao wana mchango mimi kufika sehemu kama hii.
Kuna bondia mkubwa yoyote ambayo fight yake ukimwambia tu mtazamaji ana uwezo wa kwenda YouTube kuitazama, ambayo hawa waliokuwa kwa sasa hivi, bondia yoyote mkubwa ambaye au ameshakuwa na umaarufu fulani wa eneo lake la masumbwi, kwako ulimchezesha na unasema kipindi namchezesha huyu pale pia nilipata mileage fulani?
Wapo wengi, tuwataje wachache. Kuna Nasibu Ramadhani wacheza na Juma Choki da Boxing Derby mwaka jana.
Okay.
ambapo Peak Time Media chini ya Meja Semunyu. Hata tena kuna Twaha Kiduku na Mohamed anajiita Monster Misri, ilifanyika Mtwara.
Yeah.
Pia aliandaa Meja Semunyu huyo huyo. Kwa hiyo ukija kuangalia tena juzi tena Mafia nao aliandaa tena fight yao. Na ukiangalia tena Fadhili Majiha kwenye ubingwa wa WBC FB na 23 nilikuwa ni mmoja wa jaji, ndio mechi za kimataifa hizo. Kwa hiyo mabondia wengi ambao nimeperform nao vizuri tu bila shida yoyote.
Kuna mengi sana ya kuzungumza na Abdallah Neneko, lakini kadiri siku zinavyoenda utaendelea tu kumfahamu, kwa sababu sehemu hii ya Sat Media ndo sehemu pekee ambayo utakuja umuone kwa utuo, umuone kwa upana sana, kumjua vizuri Abdallah Neneko, ama mimi napenda kumuita Dula Neneko. Tuhitimishe kwa vitu viwili tu Dula. Moja, mama amewekeza sana kwenye upande wa masumbwi. Kuna ile knockout ya mama, sijui nini. Sijui umenielewa? Nikisema mama namaanisha Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu mchango wake nyinyi marefali wa mchezo wa masumbwi mmeupokeaje na mnautazamaje kwa sasa hivi?
Wanasema ukishindwa kuwa daraja usije kuwa ukuta kutenganisha wengine. Mimi nasema akipata bondia nimepata mimi, kwa sababu inawekezwa knockout ya mama, wanapata vijana pesa, kwa sababu wengine na maisha magumu tulipita sisi siku tulipotokea. Wengine walikuwa ni wezi, wameacha wizi, wameona ngumi ni ajira kama ni ajira zingine. Wengine walikuwa gasio na mambo ya ajabu, kuna wanawake ambao wanakuwa na mambo ya ajabu wakaacha wakaja kwenye ngumi kama ni ajira kama ajira zingine. Kwa hiyo mama akawekeza kwenye ngumi, kila mtu atakula kwa nafasi yake. Mimi ninachopewa na promoter ndo riziki yangu tayari nishaipata. Bondia anachopewa na mama na anachopewa na promoter pia ni riziki yake ambayo anaipata. Kwa hiyo nasema imetufikia sisi wote na tunashukuru. Watu angalie kwa jicho lingine zaidi, sababu ukitoka mpira kuna ngumi mingine zinafuata. Watu wekeze sana kwenye ngumi ili tufike zaidi, sababu tuna mabingwa wa dunia kwenye ngumi. Juzi tumetoka kwenye AFCON, serikali imewekeza sana na tunashukuru mwakani inakuja tena kucheza hapa, lakini bado kile tunachokitafuta katika mpira hatujakipata bado. Kwenye ngumi blow kipo.
Tayari
Kipo. Tuna mabingwa wa dunia hapa wengi.
kina Fadhili Majiha.
Nehe, yupo acha Fadhili Majiha, kwa mwingine anaenda kupigana tarehe 31 nje, ubingwa wa dunia anaenda kuutetea. Wapo wengi. Kwa hiyo naamini shamba lenye kutoa mazao mengi ndio shamba lenye kulitolea macho. Kwa mimi nasema tuwekeze kwenye ngumi. Ngumi ni ajira, ngumi ni kazi, watu wanaisha maisha yao kama maisha mengine.
Hassan Mwakinyo, Colorado King champion one time. Colorado King huyu yeye anasema ni mtu wa kutoka Mogadishu, serikali ya Mogadishu. Uelewa? Juzi nimepitia kwenye mtandao wa BoxRec, nimeona ni wa 30 kati ya wale mabondia 100.
100.
Lakini kuna upinzani mkubwa sana hapa Tanzania juu ya kile ambacho kinachozungumzwa. Nataka kauli yako wewe kama mwamuzi, kama mnaruhusiwa kuzungumza, kwa sababu upande wa kabumbu kule hawaruhusiwi waamuzi kutoa maoni yao. Sasa huku kama kwenye masumbwi mnaruhusiwa, nataka nipate maoni yako kidogo Abdallah Neneko.
Shida
Vita ya Mwakinyo na Twaha Kiduku, nyinyi waamuzi na nyinyi mnatamani kuchezesha pambano la Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo.
mimi natamani hiyo kitu kiwepo. Kwa nini natamani kitu kiwepo? Mapokeo yangu si kumwangalia Mwakinyo, si kumwangalia Twaha Kiduku. Ila ikiwepo kuna watoto ambao wanaokuja kupata riziki huku ambao tunaangalia, tutatengeneza Mwakinyo mwingine, tutatengeneza Twaha Kiduku mwingine na vitu vingine vinavyoenda. Na pia Mwakinyo atapata kile anachokihitaji, Twaha atapata kile anachokihitaji na familia zingine zitaenda. Kwa hiyo yote ambaye anaona akafika kwenye kiu ya Mwakinyo, ambaye anaona sasa hapa Mwakinyo ametaka kiasi hichi, sababu ngumi ni biashara, inawezekana kawa bado hatujapata uwekezaji kama ninavyosema sasa hivi tumewekeza hela nyingi kwenye AFCON mpira wa timu ya taifa, lakini hatujapata bado.
Kwa unatamani pengine hata serikali pengine ingeweka mzigo pale.
Kwa mimi natamani hata serikali
Lakini serikali watoto zake japo mchezo tu.
sio mtoto. Kwa sababu gani nikwambia hicho? Serikali inaweka mzigo ambao Simba na Yanga wakifungana.
Kwa unatamani
Kwa mimi kitu nakitaka hata kesho kitokee, serikali iseme tu jamani, tumechoka maneno yenu tumechoka.
bilioni 1 hapa wanangu bwageni.
Tuonesheni uwezo, mzigo uwapa, basi Mwakinyo anatoa Kiduku na watu wengine riziki zipatikane. Kama kila bondia ambaye atakayecheza pambano lile Yaani nataka tuwe pambano lile hata kiwa wadogo waseme katika toka imeingia kwenye ngumi historia, gari hii, kiwanja hichi, nyumba hii, kwa sababu ya Twaha Kiduku na Hassan Mwakinyo.
Historia hiyo. Labda tunaweza tukaja kupata historia ile ya kuwakumbuka watu wa zamani kama kina Stanley Babesi, Magoma Shaban. Yaani unajua ngumi sasa hivi zimerudi kwa sababu pesa pia inawekwa, lakini ule mvuto wa mabondia mmoja mmoja kama zamani ni tofauti.
Pesa inawekwa sahihi.
Sasa hivi ni wachache ndio wame rise up.
Tofauti sahihi. Sahihi.
Na zamani nimekwambia hapo unazungumzia Mtambo wa Gongo, Maneno Oswald, unamzungumzia Rashidi Matunda, Joseph nani yule anamuita, kuna na Sabuni.
Matunda. Yusuf Masabuni.
Mabondia wa zamani unaweza ukataja mabondia kama lineup ya timu za mpira, lakini sasa hivi unaweza ukataja wachache.
Sahihi.
Kwa mfano sasa hivi ukiangalia tu huyo Colorado King Champez amejitanabaisha peke yake kwamba ni mtu fulani ingawa watu hawataki kukubali. Unajua inafika time you have to respect, wanatakiwa uheshimu, si ndio?
Sahihi. Sawa.
Sasa kinachoonekana kumbe hata nyinyi waamuzi mnatamani kwa kitu kiwepo. Bwana, hizi hapa ni salamu zetu, na huyu anaitwa Abdallah Neneko.
Kabisa.
Tunamaliza naye hivyo. Abdallah Neneko naye anatamani siku moja isifanyike kwa mapenzi tu ya mradi mradi, lile uwepo wa pambano la Twaha Kiduku, Mlingoti Chuma, Bendera Chuma, apambane na kijana kutoka Tanga pale Hassan Mwakinyo, Colorado King Champions, kutoka ile serikali ya Mogadishu, ili na wao waweze kukidimua kama watu wanavyokidimua kwenye kabumbu kule, watu wamewekeza sana, si ndio?
Sahihi.
Basi anatamani lifanyike pambano hilo, lakini lifanyike kwa manufaa, kwa maana wakipata Mwakinyo na Twaha Kiduku, lakini pia huku nyuma kutakuwa na wengi ambao watakwenda kunufaika na pambano hilo moja. Mimi naitwa Hamisi Selemani Mahuruku ama Kione Hamisi Mahuruku, nilikuwa na Abdallah Neneko. Hii ni Sat Media. Popote unapotutazama hakikisha unaendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube pale kwa jina hilo hilo la Sat Media, lakini tufuate katika mitandao yetu ya kijamii kule Instagram, Facebook, Twitter, kwa maana sasa hivi X, lakini na mtandao wako pendwa wa TikTok kwa jina hilo hilo moja la Sat Media. Bana, nyuma ya kamera mara zote huwa mimi nasema huyu jamani noma, anaitwa Paul Baisa bwana. Ima, salute.